Afisa madini mkoa wa kimadini Mbogwe Mhandisi Joseph Kumburu amesema kuwa kwa sasa kuna wimbi kubwa la wahamiaji haramu kuingia nchini kinyemela na kuvamia katika migodi midogo midogo ya Nyakafulu na Nyambogo kwa lengo la kutorosha madini ya dhahabu. Wahamiaji haramu hao wakiingia nchini wanakwenda moja kwa moja na kujiunga na wamiliki wa mashamba katika mgodi wa Isanja Badugu, hasa Swalehe Gold Mine iliyopo kata ya Nyakafulu, na kuanza kuzuia maafisa kufanya shughuli zao za kuwahakiki wenye mashamba huku wakijiita nao ni wenye mashamba.
Kuna watu walikuwa wanapinga lakini sio wenye mashamba. Sasa unajiuliza wewe anayepinga ni nani kwamba maafisa madini wasiingie kuhakiki wenye mashamba? Kuna wahamiaji haramu wanaingia hapa alafu anakaa kwenye maduara huko. Mweka utaratibu watu kulalala kule, wengine sio wenzetu. Ndio hao wanachukua dhahabu zinavushwa Rwanda hapo, Burundi, Kongo, zinatoka hapo. Si mnaona malori mengi yanapaki hapo barabara kuu. Yanafanya nini pale? Wanasubiri dhahabu zenu hapo. Sasa muwe makini, mkiwakamata watawataja. Sasa hapa wapo pale wameanza kushughulika nao. Hapo Nyakafulu. Hapa bado uongozi hauko imara. Kuna kama vimvutano. Sasa sisi hatutaki shida. Wewe ukimuhisi mtu toa taarifa kimya kimya, jeshi la polisi wapo, wahamiaji wapo, watu wa usalama wapo. Wala usiletee mimi, wewe peleka huko. Ukiona umepeleka huko umelegalega, niletee mwenyewe. Mimi nitashughulikia. Lakini hapa wapo wahamiaji. Sasa mtu anakaaje, mtu sio Mtanzania anakaa hapa anachimba, alafu tajiri anapeleka kwao.
Katika mafunzo hayo, Benki ya NMB tawi la Mbogwe kupitia meneja wake Alex Mpina alitumia mwanya huo kutangaza kuwa kwa sasa wachimbaji wadogo wanaweza kupata mikopo kwa riba nafuu kwa ajili ya ununuzi wa mitambo ya dhana za kuchimbia dhahabu.
Tumeanza na wale wanaotaka vifaa, makaracha yale. Tunajua mna changamoto ya mitaji. Sasa mwarobaini sasa umepatikana, na mwarobaini umepatikana wapi? NMB Benki. Kwa hiyo sasa wale wanaotaka vifaa vya kuchimbia tutawapa mkopo 80%. 20% utaweka kama initial deposit, yani chanzo cha kuweka mteja. Kwa hiyo zile 80% tunakukopesha huo mkopo ukanunue vifaa vya kuchimbia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mji. Dhahabu ina taratibu zake, na dhahabu ni mchakato kuupata. Uongo kweli? Huwezi ukachimba leo alafu kesho unapata dhahabu. Lazima uende planti ukaoshe ukachenjue. Hiyo inakuchukua takribani kama miezi 3 ama 4, wakati mwingine inategemea na hali yenyewe. Kwa mfano sasa hivi tumeingia kwa kipindi cha masika, kuna kuanika mawe. Huwezi sasa hapo ukasema kesho, kesho kutwa unapata dhahabu, lazima uyaanike. Kwa hiyo sasa sisi kama NMB, huo mkopo tutakaokupa hatutakwambia kwamba ulipie kila mwezi, tutakaa mezani, kwa maana ya kwamba utalipia mkopo aidha baada ya miezi 3, aidha baada ya miezi 6. Tunajua kabisa ukichakata dhahabu yako ndani ya miezi 4 utakuwa umesha hela na unaenda kufuta mkopo wako. Sasa hizo ndio fursa zenu. Kwa hiyo namna ya kuwasaidia wachimbaji, mna changamoto kubwa, lazima sasa muje sasa tukae pale NMB tuwahudumie. Kuna mikopo ambayo haina masharti mengi kabisa, na mnajua NMB ndio wadau wakubwa wa serikali, na hii ndio benki yenu, kwa sababu kama mnavyojua serikali imewekeza kwenye benki ya NMB zaidi ya 31%. Maana yake ni nini? Hiyo ndio benki yenu na hiyo ndio benki kubwa hapa Tanzania, si ndio? Hilo linajulikana.